Hawa wanandoa wawili hawa, ambaye atakuwa karibu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwanandoa ambaye atakuwa na sifa ya kuyafanya yale mazuri na kusamehe. Wala yansa mawaddata ahli albaiti, na wala hawezi kusahau mapenzi ya watu wa nyumba gani? Alladhina tazawaja minhum, ambao alioa kwao wao, thumma faraqahum, kisha akatengana na wao. Vipi hapa? Wewe umeoa shekhe, baada ya kuoa mke yule safari ikaishia katikati, hamkumaliza safari kwa sababu ya mambo yake mabaya au kwa sababu ya wewe mambo yako mabaya, mkaja mkaachana. Baada ya kuachana, hautakiwi kutengeneza ugomvi baina yako wewe na familia ya nani aliyekuwa mke wako. Na hapa yategemea shekhe, kwa kosa ambalo kwamba umeachana na binti yao, sio? Umemfumania shekhe, umeenda kazini, kawaida yako hurudi lunch, sio? Lakini siku hiyo ikakushika kiu, acha nirudi lunch. Ukija ukiingia nyumbani chumbani kwako wamkuta mtu mwingine aendesha gari yako, inakuwaje? Nikizungumza hivyo nafikiri mnanielewa, sio? Gari yako kuna mtu mwingine ndo anaiendesha kule na anaachiwa kuliko wewe unavyoachiwa. Pabaya hapo shekhe. Unakwenda kumtandika talaka yule mwanamke. Mumeachana vibaya vibaya kabisa shekhe. Wallahi kila kitu chako beba humu ndani, hata kama si chako wewe unaona cha kupendezea, wewe chukua nenda za. Mumeachana vibaya vibaya. Utaipenda familia yake? Hawa si wameniozesha mzinifu wao. Hatutakiwi kuwa hivyo shekhe. Aliyekukosea ni binti yao, lakini vile vile usisahau yule binti ambaye uliozeshwa alikuwa na mazuri ambayo alikuwa akikufanyia. Basi isifikie mahala ukamhukumu moja kwa moja kupitia lile kosa. Hapa kuna kitu mnielewe ya jamaa, msije mkasema shekhe, yani yote yale yaliyotokea ambayo nimeyashuhudia pale, mnasema red handed, sio? Yote nimeyashuhudia, alafu nimsamehe, nimwambie mke wangu tuendelee na ndoa. Hata hivyo mimi sikubali, hata kama ni shekhe sikubali. Najua huo mzigo umeliwa tangu lini, mpaka Mungu kaja kunibainishia mali yako yaliwa. Tuachana shekhe. Lakini baada ya kuachana naye tunatakiwa tukumbukane kwa yale mazuri, isifikie mahala tuwe ni kama maadui baina yetu. Hatutakiwi kuishi katika mazingira hayo. Fala yambaghi, wala haimpasi, an takuna rabitatu almusaharati ba'da infisaliha, iwe ni ugomvi wa kutokuelewana baina yako wewe na wale ambao mlikuwa ni ndugu kwa kupitia kule kumuoa binti yao, isiwe ni ugomvi baina yenu. Fa inna hadha mukhalifun liqawlihi jalla wa ala, ukifanya hivyo utakwenda kinyume na neno la Allah, wala tansau lfadla bainakum, na wala msisahau yale mazuri mliofanyiana baina yenu. Mmezaa watoto, sio shehe? Mke atakupigia bwana, mtoto wako leo aumwa, usiseme wewe mshenzi kwa ulionifanyia, alafu leo nikupe pesa ya mtoto ukampeleka hospitalini. Kufa na mwanao, si damu yako ile. Kwa nini unaiacha inakufa damu yako? Unamhukumu mtoto ama unamhukumu yule mama yake? Sasa leo kuna baadhi ya watu wako hivyo, wamewafumania wake zao na wanaume wengine. Baada ya kuachana shekhe, wale watoto wanahukumiwa kwa kosa la mama yao. Watoto wale wanateseka shekhe, wanakuwa machokoraa na baba yupo. Hii itakuwa ni ujinga unaofanya. Wale ni watoto wako, waangalie. Na yule ambaye kwamba ni mwanamke atakuwa na wale watoto wako katika wema, unatakiwa ufanye nini? Umwangalie na umlipe kama itawezekana shekhe. Tena munisikilize vizuri wanaume. Mfano umeachana na mke wako shekhe, na yule mwanamke bado ananyonyesha shekhe, yule mtoto unatakiwa wewe kama baba umgharamikie, kisha yule mama ambaye anamnyonyesha yule mtoto wako umlipe. Si anakunyonyeshea mtoto wako, umlipe. Twafanya hivyo?